Lakini kuna majira wale watu wakakuondokea, wakakuacha wote, na wengi watakuacha wakati utakapokuwa jangwani, wakati utapokuwa kwenye matatizo, ndipo watu wengi huwa wanakukimbia. Na ndio maana Waswahili wanasema rafiki wa ukweli, rafiki wa kweli utamjua wakati wa matatizo. Huwezi kumjua mtu wakati wa shibe, huwezi kumjua mtu rafiki wa kweli wakati mambo yako sawa. Utamjua rafiki yako wa kweli wakati mambo yamekuwa magumu. Biblia inasema hata Yesu watu waliondoka wote wakamwacha peke yao. Na wakati utaachwa peke yako, huo sio wakati wa kuogopa, maana pamoja na wanadamu kukuacha ama kukuondokea, kuna mmoja akuachi, Yesu Kristo. Sema amen. Yesu haachagi mtu, ni mtu ndio umwacha Yesu, lakini Yesu hamwachagi mtu. Ukishakuwa na Yesu, hata watu wakikukimbia, hata vita vikuinukie, yeye hawezi akakuacha, yuko na wewe. Anasema niko na wewe mpaka mwisho wa dahari, niko na wewe mpaka mwisho wa dahari. Nitakushindia, nitakupigania, nitakuwezesha, nitakupa vyote unavyovitaka. Kwa hivyo unapomwamini Yesu haifai kuogopa, na wewe si wa kwanza kuogopa. Ukiangalia kwenye Biblia, walikuwepo wana wa Israeli, walikuwa kwenye mateso, walikuwa kwenye utumwa wa Kimisri. Ukiangalia kwenye Biblia, kitabu kile cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka 14, kitabu cha Kutoka 14, tunaanzia ule mstari wa 10. Kutoka 14 tunaanzia ule mstari wa 10. Inasema hivi: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. 11 Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Amen. Angalia, hawa ni watu ambao walikuwa kwenye mateso, walikuwa kwenye utumwa mzito. Musa akatokea kuwasaidia. Wakiwa wanaondoka walifurahi sana ndani ya mioyo, wakaona sasa ile shida yao, yale matatizo yao yameondoka, kutumikishwa kitumwa kumefika mwisho. Lakini Biblia inasema walipokuwa wanaondoka, walipokuwa njia ya jangwa, waliona mbele, wakaiona ile bahari ya Shamu. Wakiangalia mkono wa kulia na mkono wa kushoto, hakuna pa kukimbilia, wanaona ni milima. Wakiangalia nyuma, wanaona maadui ndio hao wanakuja. Walianza kuogopa, wakamlalamikia Musa, wakamlilia Musa, wakamwambia, angalia kule tulikokuwa kulikuwepo na makaburi, tungelizikwa huko. Kule tulikokuwa kungelikuwepo hata na zile sufuria za Wamisri zina makombokombo ukoko ukoko, kule kidogo tungepata vile vipande vidogo vya nyama, nafsi zetu zingepata shibe. Lakini angalia, umetutoa huko, umetuleta hapa, hakuna makaburi ya kutuzika. Ukiangalia kwa makini zaidi utagundua hawa watu wamekata tamaa. Sema amen. Na ndio maana mimi napendaga kuwaambia ni marufuku kukata nini? Tamaa. Narudia, ni marufuku kukata tamaa. Hawa watu wamekata tamaa, hawaoni tumaini tena, wakaanza kuogopa. Kwa nini leo watu wengi wanajinyonga? Unasikia huyu kajinyonga, unasikia huyu kafanya, unasikia huyu kafanya, kwa sababu imefika kiwango wamekata tamaa. Na wakati mwanadamu anakata tamaa, ni kuonesha kwamba huyu mtu hamjui Mungu. Amen. Huyu hamjui Mungu, maana ukimjua Mungu ndani yako kuna tumaini. Ndio maana ukiangalia wana wa Israeli wanapomlalamikia Musa, mtumishi Musa wala shtuki, maana anajua yule yule Mungu aliyewatoa kule kule utumwani na kuwaleta hawa jangwani, huyo huyo Mungu ndiye atakayeweka mlango. Amen. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13, Inasema majaribu yajapo lazima yatakuja, sio kwamba hayaji. Ukiwa Mkristo majaribu sio kwamba hayaji, lazima yatakuja. Ikiwa yalikuja kwa Yesu, wewe ni nani? Sema amen. Yalikuja kwa Yesu mpaka shetani akamchukua Yesu akamweka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia najua una njaa. Maana Yesu alikuwa kwenye mfungo wa siku 40 bila kunywa, siku na mchana hali chochote hanywi. Shetani akamtokea akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu. Kwa hivyo kumbe lazima majaribu yaje. Wewe umeokoka, lazima yaje. Wewe unanena kwa lugha, lazima yaje. Majaribu ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Sema amen. Na majaribu ndio kuhitimu. Mwanafunzi hawezi kuitwa amehitimu mtihani kama hajaketia mtihani. Lazima apite kwenye hilo jaribu. Vile vile aliyeokoka lazima apite kwenye jaribu hilo. Kwa hivyo unapoona unapitia kwenye jaribu kama na hilo, sio wakati wa kuogopa. Unaweza ukapitia jaribu kwenye ndoa. Unaweza ukapitia jaribu kwenye biashara. Amen. Na ili wanapitia wote, maskini na matajiri. Amen. Jana Ijumaa, juzi Ijumaa nilikuwa kwenye benki fulani, benki kubwa tu, nikawa naongea na ndugu mmoja. Nilimuona amekaa sana na mtu karibu dakika 15 anaongea naye. Sasa alipomalizana naye nikataka kuongea naye. Yule ndugu akaniambia, unajua benki pamoja na kuwa kuna wafanyakazi wa kila aina, lakini pia tunaajiriwa sisi wafanyakazi wa kutoa ushauri. Amen. Nikamuuliza ushauri wa aina gani? Akasema hapa duniani mambo yanakwenda sivyo vile unafikiria. Tunaajiriwa ili kuwapa ushauri wale matajiri ambao wana mali na wanasumbuliwa na mali yao. Sio kama unanielewa eh? Kwa hivyo kumbe ukiangalia mtu awe maskini awe tajiri lazima apite kwenye majaribu. Sema amen. Lazima kila mtu apitie kwenye majaribu. Wana wa Israeli wanaanza kuogopa, lakini wanashangaa Musa haogopi, Musa ashtuki, lakini wana Israeli wanashtuka, wanaogopa. Mbele wanaona hakupitiki, mkono wa kushoto hakupitiki, mkono wa kulia hakupitiki. Wakiangalia nyuma wanakumbuka maadui. Walilalamika kwa Musa, mbona hivi? Mbona hivi? Hebu tuangalie ule mstari wa 11, 14, 14, 11. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi Misri, katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Yaani kwa kuogopa na kutokumjua Mungu wanamgeusia Musa kibao ya kwamba ni Musa ndiye aliyewatoa na wao ndio walitaka kutolewa kwa mateso wanaopitia. Lakini walipoona hakuna mlango, walipoona mbele tabu, kushoto tabu, kulia tabu, wakaanza kumlalamikia lawama, wanakimbiza kwa Musa. Hebu tuangalie mstari wa 12. Mstari wa 12. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Tulikuambia afadhali ungetuacha huko tuwatumikie wale wa Misri. Hiyo ilikuwa afadhali kuliko kutuleta tufe jangwani. Ukiangalia kabisa wamepoteza tumaini, wanaona ni bora wangekaa kwenye utumwa. Leo kuna watu wengi katika maisha wamepoteza matumaini, wanaona ni afadhali wakae kwenye mambo yaliyopo. Sema naye. Kuna wapendwa, kuna kijana huwa ananiletea vyombo hapa asubuhi wa mkokoo. Kuna wakati alikuwa mlevi mno. Siku moja asubuhi kabla tupakie vyombo, nikawa naongea naye, akaniambia, unavyoniona mimi ni msomi, nimemaliza university, Lakini nimejikuta tu nimetoka yale masomo, ile elimu yangu hainisaidii, nimejikuta tu nimefika mwisho. Sasa nikaona maisha ni bora kunywa masaa 24. Na unajua ukisoma Biblia inasema kwamba mpe mtu kileo mwenye kupotea, mwenye kupotea. Akaniambia nimeamua iwe hivyo masaa 24. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia bwana, ndugu zangu hawanijali tena, wazazi wangu ndio hivyo, hakuna anayenijali. Mimi nikamwambia kitu kimoja, walikujali sana, ingekuwa hawakujali haungesoma mpaka university. Sema amen. Hawangejitolea kukulipia, ile kukulipia tu mpaka umemaliza university, umepata degree za kila namna, hiyo ni kuonesha kwamba wanakupenda, wanakujali. Sasa kwa nini ifike mahali unakata tamaa namna hii? Nikamwambia naomba niongee na wewe kama brother, kama ndugu, kama mchungaji. Ya nini ubebe vyombo kama na hivi every Sunday, alafu mwisho wa siku wewe utupo kwenye moto? Faida gani? Nikamwambia ukiamua kubadilisha maisha unaweza ukabadilisha na maisha yakawa mema. Sema amen. Hii pombe haikusaidii. Nikampa mifano, mifano, mifano. Yule bwana mdogo alinisikiliza kwa muda, akaanza kulia, na ni mlevi kumbuka, akaanza kulia. Kamwambia usilie, Mungu anakuona. Hata kama watu wamekutupa, wanakuona hufai kwa sasa, lakini ukimpa Yesu maisha atakubadilisha. Sema naye. Yule bwana mdogo akaniambia, mchungaji, niombee, niombee. Hivyo tu akiwa mlevi, niombee. Nikamuongoza kwa sala ya toba, kwa sala ya toba, akaokoka. Akaniambia, pastor, kwa kuwa nimeokoka mimi na pombe na vitu vibaya mwisho. Sema naye, mwisho. Nikamuuliza mara pili, umesema kabisa mwisho? Akaniambia yaani mwisho, kwa sababu hakuna hata siku moja mtu aliongea na mimi kama ulivyoongea na mimi. Nilikuwa naona kila mtu sifai tena kwenye jamii. Nilikuwa naona maisha yamefika mwisho. Nina mke lakini naye mke ananiona ovyo. Nina katoto kamoja. Akaniambia hivi. Nikamwambia Mungu hajamalizana na wewe, usiogope. Sema naye. Mungu naye ni Mungu. Yule mwanamume aliacha ulevi. Nikija Jumapili ya pili namkuta yuko soba, amechangamka, akaja akanisalimia, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amen. Nikamuuliza wiki yote hujagusa? Akasema apostle, nimeamua. Sema amen. Hakuna mtu aliyewahi kuongea na mimi ulivyoongea. Kwa jinsi hiyo nimeamua nibadili maisha yangu. Baada ya mwezi mmoja nafika Jumapili anibebe vyombo, alikuja akanitolea 50,000 asubuhi. Amen. 50K. Akaniambia Apostle, kuokoka ni kuzuri. Sasa angalia, naaminika na watu. Angalia, hii ni 50,000 mtu ameniachia nimchukulie mizigo, na kuna pesa yangu hapa nitapata kama 8,000. Lakini wakati ule nilipokuwa nimejidharau, hakuna hata mmoja anayeniachia hata 500. Lakini Apostle, angalia leo nimeachiwa 50. Na isitoshe, angalia ufunguo wa gari, ile gari nimeachiwa na mwenyewe. Simpe Yesu makofi, sema naye. Nataka nikwambie kitu kimoja, usijidharau na usiogope. Majaribu yatakuja, usikubali yakushinde. Yesu yuko na wewe. Sema naye. Sio kwamba hayupo, no, yupo na wewe. Na yeyote aliyetoboa kimaisha ni yule aliyepambana na majaribu, sio aliyekimbia. Amen. Maana kujinyonga ni kukimbia majaribu. Na ile kwanza kujinyonga umekosea. Maana jehanamu unakwenda, maana kwanza ile kujiua tu kibibilia ni dhambi, maana kwenye amri 10 inasema usiue. Kwa hivyo ukijiua maana yake umeua ile nafsi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ukisoma kitabu cha Yeremia inasema kwamba hakuna aliye na uwezo wa kutoa roho ila ni Mungu peke yake. Kwa hivyo wakati unaitoa hiyo roho yako, unaitoa kwa kamba, maana yake sasa wewe utahukumiwa na Mungu kule unakokwenda. Sema amen. Usiogope wakati unapita kwenye majaribu ya maisha, usiogope. Mambo yanaendaga yakibadilika.
Amen. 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 Na kufundisha tu nikutie moyo. Mambo huendaga yakibadilika. Mambo huendaga yakichange. Kwa hivyo hautakani kuogopa. Ukishajua una Mungu na Mungu anaweza mambo yote, hufai kuogopa. Sema amen. Ukiangalia kwenye Injili ya Mathayo, Mathayo 10, Mathayo 10 ule mstari yamkini mstari, ngoja nipate Mathayo 10 yamkini ule mstari, ngoja nipate vizuri. Mathayo 10 ule mstari wa 30. Mathayo 10 ule mstari wa 30 inasemaje? Inasema, lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Amen. Amen. Sikia. Narudia, anasema lakini hata ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. 31. Msiogope. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Amen. Anasema mpaka nywele ya kichwa chako zimehesabiwa. Sasa Yesu anakuambia usiogope. Maadamu unaniamini usiogope. Hata mambo yaende vipi usiogope, wewe simama imara. Amen. Ndio Yoshua akawaambia wale Waisraeli waliokuwa wanaogopa. Anawaambia msiogope, waangalieni maadui wenu jinsi mnavyowaona leo ndio mwisho, hamtaogopa tena. Hebu tuende kwenye kile kitabu tulikuwa Kutoka 10:11, 12, Kutoka 10:12, Kutoka 10:12, Kutoka 10:12 inasema, neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Hao wamekubali kukaa kwenye utumwa, wametolewa kwenye utumwa, wanatolewa kwenye utumwa, lakini wanaanza tena kuogopa baada ya kuona mbele njia haipo, kushoto njia haipo, kulia njia haipo. Sasa wanaanza kujutia, kwa nini tumetoka kule? Kwa nini tumefika hapa? Ni afadhali Musa ungetuacha kule. Lakini Musa ni mtumishi wa Mungu anayemwamini Mungu. Sema amen. Kwa hali zote muamini Mungu. Hebu tuende mstari wa 13. 13. Mstari wa 13. Ngoja niipate vizuri. 13. 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Sema amen. Msiogope, nyamazeni tu muone vile Mungu atakavyowafanyia leo. Maana wale maadui ambayo kila mkiamka mnawaona, kila mkiamka mnawaona, ndio mwisho wa kuwaona, hamtawaona tena. Unajua hawakuelewa, wengine walishindwa, ina maana tutakufa. Sio kama unanielewa eh? Ina maana tutakufa, maana unasema hatutawaona. Sasa ina maana tukiangalia ni wengi na wana nguvu, ina maana tutakufa ndio tusiwaone tena. Musa akawaambia, la hasha, hamtakufa, mutaishi, lakini maadui hamtawaona tena. Sema amen. Mungu anataka unapomwamini unakuwa na ile imani kwa Mungu ya kwamba hata lije lipi, Mungu yuko na wewe. Amen. Hata lije vipi, Mungu yuko na wewe. Mimi nakumbuka miaka ya zamani, miaka 2000, mwaka wa 2000 huko, nilikutana na majambazi sehemu. Kulikuwa na mchungaji mwanamke alikuja kwangu kunitembelea, tukakaa mpaka saa 4 usiku. Na unajua miaka ya 2000 huko Hakukuwa na mataa za barabarani. Hizi ni mambo za jana. Hakukuwa na mataa za barabarani. So ukiingia, ukipita kwa mtaa usiku unaona ni giza, alafu watu wamefunga mabiashara mapema. Sasa yule mchungaji mwanamke yalipofika majira ya saa 4 akaniomba nikiwa na mke wangu tumsindikize aende kwake. Mimi nikamshauri nikamwambia, bwana, sasa hivi ni usiku na unapojua mtaani ndio hivyo, kuna watoto wa shetani. Halo. Kwa hivyo bora ulale, kuna mahali pakubwa hapa. Yule mama akasema hapana, niko na katoto kadogo kakijana, sasa atalalaje peke yake? Na mimi nikashindwa muda wote kuanzia saa 10 mpaka saa 4 usiku. Hakuwa anakumbuka na katoto kadogo. Akasema hivyo, aliposisitiza akamwambia wife tumsindikize. Wakati tunateremka kuna daraja, hizi kalabati kubwa tu, alafu kuna vibanda, watu wamefunga biashara, kwa hivyo vibaki tu vibanda peke yake. Kwa mbali nikaona kwenye lile daraja ni kama kuna watu wamevuka kutoka huku mbio haraka wakaja upande huu na wengine wakaja upande huu. Mimi nikawaambia isee, hebu mimi nimeona vitu, sijui kama ninyi mmeona. Wakaniuliza nini? Nikamwambia nimeona kuna watu wametoka upande ule wa daraja wamekimbilia huku, na kuna wengine wametoka upande huu wamekwenda upande huu. Maana yake si turudi mama, uende tu utulie, uende asubuhi. Unajua aliniambiaje? Aliniambia sasa wewe mchungaji, tena wewe mwanamume ndio tunakutegemea hapa. Sasa ukiwa muoga na sisi je? Sasa wewe ukiwa muoga na sisi je? Sasa na mimi sikutaka aibu ndogo ndogo, nikamwambia haya twende. Lakini nilijua mbele kuna shida. Amen. Unajua kama umeokoka na unatembea na Yesu, hata hisia zako zitakwambia kuna nini, unaonyeshwa kwa mambo before. Sema amen. Unayaona kabla. Wakati tunatembea ndani yangu tu nikajua kuna shida. Lakini nikajua hata kama kuna shida, yuko Mungu. Sema amen. Atatupigania. Yuko Mungu, hatokubali tudhurike na si watumishi wake. Yuko Mungu, namwamini Mungu 100%. Tulipofika kwenye daraja, walitokea wanaume wana mapanga na visu, mpaka ile pisipisi ya kufunga nati wanayo. Alafu kuna mmoja mrefu amevaa koti refu, ana bunduki. Sasa uzuri wangu ni kwamba wakati nawasindikiza mimi nimevaa ka t-shirt tu, nilikuwa mtaani na kinyasa, kwa hivyo naonekana nini? Unajua mimi ni mdogo, ndio maana niliwaambia siku nyingine kwa na mwili mdogo ni poa, unapita popo. Alafu nilikuwa nimevaa patipati. Huyu mama mchungaji yeye amevaa jacket la ngozi nyeusi, mke naye hivyo hivyo. Wale majamaa wakaona mimi ni kakijana, si kama unanielewa eh? Kulingana na vile nimevaa. Unajua hawa ni mapandikizi. Wakapigishwa magoti. Huyu mama aliyevaa jacket leather, yeye ndiye alikuwa ananiambia mimi ndio mwanamume wa kutegemewa na ninaogopa. Ameinua mikono akitetemeka. Ona hapo. Wife naye yuko hivyo hivyo, wote magoti. Huyo akaambiwa toa jacket, kofi pia akatoa mbio. Unajua, unaona sasa mmoja huyo ambaye amevaa jacket refu, yeye ndiye alikuja kwangu, amebeba bunduki ndogo, akanielekeza, akaniambia nawe toa kila kitu. Kamuuliza nini? Hii t-shirt na hii kinyasa na patipati. Akaniambia unaona ni mchezo eh? Hii sio toi, nijaribishe. Nikamwambia baba usijaribishe. Iache tu ikae hivyo. Unajua mimi naelewa mambo ya silaha, maana niliwahi kufundishwa vitu kama hivyo. Kwa hivyo naelewa. Nilipoangalia nikaona hii ni yenyewe. Maybe iwe haina risasi lakini ni yenyewe. Niliongea na Mungu ndani ya moyo. Kamwambia dadi, tudhurike tu hapa hivi. Upo. Sema naye. Na kuamini upo. Na nakuamini umesema hata tukipita kwenye moto mkubwa hautaniteketeza, hata nikipita kwenye maji mengi hayatanibeba. Sasa angalia vitoto vya shetani viko hapa. Mungu fanya jambo, sema naye. Fanya jambo. Cha ajabu, jambazi mmoja aliyekuwa pembeni amejificha kwenye kibanda, hatumuoni, yuko ndani ya kibanda.
Alikuja, alipokuja akanimulika na tochi. Wana tochi kikumulika uone vizuri. Inakumulika pa. Aliponimulika akasema, ah, wow, huyu hebu acheni kwanza. Kumbe ndiye mkubwa wao. Hebu acheni kwanza. Huyu, mnakumbuka ile ngoma tulikuwa tunasikiliza jana? Ile inaimba mwanadamu naringa nini? Huyu ndio mwimbaji. Yule akasema, ha, hiyo iko juu. Ndiye huyu. Sema ndio. Mwacheni bwana. Waacheni hawa. Tumeingia kwenye wrong target. Waacheni hawa. Tungoje wale ambao hawamtaki Mungu. Nikaona kaamani. Sema amen. Unajua ikifikia hapo unatamani utoke mbio. Lakini ukitoka mbio ni balaa. Sasa nikausha tu, maana huyo huyo Mungu aliyenena na yule jambazi, huyo huyo Mungu ndio unamtumikia. Sema amen. Waliuliza swali, mnaenda wapi? Nikamwambia huyu ni mchungaji, huyu mama ni mchungaji, tunampeleka kwake pale mbele, alafu turudi na mke wangu tuende kwa nyumba. Unajua niambiaje? Walisema tunawasindikiza. Amen. Tunawasindikiza. Msikutwe na wengine, tunawasindikiza. Tulifika mpaka kwa yule mama, anafungua gate anaingia. Akiingia alifunga mbio, alafu akapumua huko ndani huko. Na sisi tumeachwa. Na sisi tunaondoka na wale, tunatembea na wale majamaa. Na unajua saa hiyo ndani yangu nasema tu Mungu saidia. Maana kuna grupu ya pili tukikutana nao na tukiwa na hawa wote tutauliwa. Amen. Maana usiku inakuwaga watu wangapi? Wawili. Jambazi na polisi. Sasa nikajua niko na majambazi hapa. Sasa tukikutana na polisi tutaimba wimbo gani? Wakaniuliza unakaa wapi? Wakati huo nilikuwa nakaa mtaa wa Comoros. Nikamwambia nakaa mtaa huu, gate hii. Mmoja akasema mimi nakujua mpaka mahali unakaa. Sisi mchana huwa tuko area, nakujua vizuri bwana. Twende tukupeleke. Tunakwenda, tunapita kwenye lango kuu, tunampita watchman. Unajua sasa imebidi nisalimie watchman, ambie hawa ni wageni wangu. Tunapita watchman. Tunaenda tunafungua mlango. Tunaingia ndani. Kuingia ndani, mmoja akaingia akasema, "Pastor, mko safe?" Nikaona maybe amechukulia aone senye watakuja kuchukua. Kaambia tuko safe, wala hatuna shida. Unajua mmoja alisemaje? Mmoja alisema, "Pastor, tuombee." Sema amen. Huyu Mungu wako ni mkubwa, tuombee na sisi tumbebe huyu Mungu. Amen. Tunaenda lakini tuombee. Wakaondoka. Kuondoka, madhara waliofanya usiku huo mpaka waliua. Sio kama mnanielewa. Mpaka walifanya nini? Mpaka waliua. Madhara waliofanya usiku huo mpaka waliua. Ndio nikaja kugundua kutembea na Mungu ina faida yake. Sema amen. Kutembea na Mungu ina umuhimu wake, inakuficha. Na ndio maana nikakwambia ukishakuwa na Mungu haufai kuogopa kwa lolote, kwa sababu yuko na wewe. Sema amen. Na anasema upitapo kwenye maji mengi niko na wewe, upitapo kwenye moto mkubwa niko na wewe. Na ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walitupa kwenye moto, lakini pamoja na kutupa kwenye moto bado hakuwaacha huko huko kwenye moto, wala hawakuungua. Biblia inasema hata suruali zao hazikushika moshi. Kwa nini? Wako na Yesu. Sema amen. Na wale wanaume hawakuogopa, hawakuogopa, maana walijua huyo Mungu tunayemtumikia ni mkuu kuliko huyu mfalme. Amen. Kwa hivyo lazima ujifunze kutokuogopa. Unapokuwa na Mungu ushauriwi kuogopa, unashauriwa kuwa na moyo wa ujasiri. Hebu turudilie pale kabla niingie kwenye andiko lingine. Naenda haraka kwa sababu ya muda. Kutoka 14:13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania, wala upigani wewe, wala upigani wewe. Kuna yule atakaye kupigania wewe. Kazi yako ni kujificha kwake, yeye atakupigania. Ndio maana kuna wimbo ulikuwa unaimbwa zamani, miaka nyuma kidogo, Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Niko chini, alafu mwamba juu yangu. Aliyetunga huo wimbo alikuwa anaelewa ufunuo. Alikuwa amemuelewa Yesu. Unajua kizazi cha leo hakina ufunuo na Mungu. Lakini kizazi cha miaka ya zamani walikuwa na ufunuo na Mungu. Mungu alikuwa anakaa na Yesu mpaka anapata ufunuo. Maana kitambo huyu mtu atunge wimbo kama na huo, aseme niko chini ya mwamba, mwamba uko juu yangu. Inaonyesha kwamba alikutana na vingi, lakini mwamba akampigania. Sema amen. Mwamba akaufunika. Ndio maana anasema niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Ukitaka kunipata, pambana na mwamba. Ukiuweza mwamba ndio utanipata. Sema amen. Ukitaka kunipata, kwanza pambana na mwamba. Ukiuweza huo mwamba, basi utanipata. Lakini ukishindwa na huo mwamba, basi na mimi hautanipata. Usiogope. Amen. Kuna wakati mahali pa kazi unaweza ukavutwa ukaona giza. Ukaona giza. Wakati corona iliingia, watu wengi waliona giza na mpaka leo wanaona giza. Sema amen. Maana hawakuweka tumaini kwa Mungu. Sasa lilipoingia lile jaribu, wengine hata walikufa, sio kwamba walikufa na corona, hapana, walianza kuogopa, sasa nimefutwa job, kazi yangu ndio ilikuwa tegemezi, ndio ilikuwa kila kitu, leo nimefutwa, itakuwaje? Anashtuka, anakufa. Amen. Kwa sababu ana Mungu. Jana nilikuwa naangalia kwenye Facebook, mwanamume mmoja pale nchi jirani ya Tanzania, ni mzee wa miaka nafikiri 59 mpaka 61. Alikutana na wale watoto wa shetani. Kuna namba huwa inakuja kwa simu tu ghafla, tuma kwa hii namba. Si unaweza kukutana na hiyo kitu? Tuma kwa hii namba. Sio, unanielewa? Tuma kwa hii namba. Sasa wakamwambia, walimwandikia tuma kwa hii namba, maana tulikutumia pesa wrong. Sasa yule mzee yeye bila kuangalia, maana ni mzee, akachukua simu yake, akaangalia ile amount imeandikwa, akaingia kwa simu yake, akatuma kwa hiyo namba. Tuma kwa hii namba, akatuma kwa hiyo namba na ile amount aliambiwa. Alipotuma pesa zilienda, but akitaka kupiga kuconfirm kama yule alipokea, anakuta ni mteja. Sasa hakuangalia balance yake kwanza, akaamua kwenda kwa duka la M-Pesa. Akaenda akamwambia, hebu nisaidie, nina pesa ngapi kwenye akaunti yangu, maana kuna message imekuja na ni kama nimetuma pesa. Yule alipoangalia akamwambia, mzee, umeibiwa. Pesa zote zako zimefanya nini? Zimekwenda. Humu ndani hauna pesa, zimekwenda. Unajua yule mzee alifanyaje? Alishtuka, na hakuwa mgonjwa, alikuwa mzima, lakini alishtuka. Ile kushtuka, alianguka kwa hilo duka la M-Pesa, pumzi ikaondoka. Amen. Pumzi ilienda. Kwa nini ilienda? Kwa sababu aliweka tumaini kwa vitu. Unanielewa eh? Hakuweka tumaini kwa Mungu, aliweka kwa vitu. Na inafaa ujue duniani ulikuja bila chochote, si ndio jamani eh? Bila nini? Chochote. Kwa hivyo haifai vitu unavyovipata uweke tumaini kwa hizo vitu. Unatakiwa uweke tumaini kwa Mungu. Sema amen. Hata ninyi wazazi ambao mnasomesha watoto, leo kuna mzazi amepata kijana mmoja, msichana mmoja, hivyo hivyo, alafu anawasomesha akiweka tumaini, akisema hawa watoto nitawasomesha kwa nguvu zote, maana wakiwa level ya juu na mimi wakati huu nitakuwa nimezeeka, watanisaidia. Ukiweka hilo tumaini utakufa. Amen. Maana watoto hubadilika. Sasa hii ukiangalia ni wazazi wangapi wameachwa peke yao ushago, baba peke yake. Peke yake ndiye anang'ang'ana hapo na ana watoto lakini wamekwenda, kila mtu amekwenda kwake, amekwenda zake, yuko peke yake, anaweza akafia huko ndani. Kwa hivyo usiweke tumaini juu ya vitu ulivyovikuta. Sema amen. Weka tumaini kwa mwenye mamlaka. Haleluya. Maana anasema mimi ndiye nikutiaye nguvu. Amen. Mimi ndiye nikutiaye nini? Nguvu. Kwa hivyo ukiweka tumaini kwa huyu, hata mambo yaende vipi, mambo yatakwenda. Amen. Amen. Mambo yatafanya nini? Yatakwenda.
Mimi nakumbuka siku moja mama mmoja niliona kwa TV, sijui ni sehemu gani huko, sijui ni Lamu, sijui ni wapi, maeneo hayo tu, sijui ni Kilifi, maeneo hayo tu. Huyu mama aliamka kama ana chochote ya kuwapikia watoto, na watoto wanalia njaa. Huyu mama alifanya kitu kimoja, hakutaka watoto wavunjike moyo. Alichukua sufuria na kuni na maji na mawe. Halo, kaweka mawe ndani na maji, kawasha moto. Watoto wanasema mami chakula, ambia ngojeni hivi, na anajua hakuna nini. Sio kama unanielewa, anajua hakuna nini, hakuna kitu, lakini anachemsha mawe. Watoto wanacheza cheza nje wakijua hey, kataiva saa hii. Na ni mawe. Mawe yataiva lini? Mawe yataiva lini? Kitu anachokijenga yule mama kwa watoto wake ni kuwapa hope. Sema nani? Ni kuwapa tumaini. Kama kuna kitu kizuri maishani ni kuwa na tumaini. Sema nani? Tumaini la kesho. Unajua kesho unaweza ukabadilisha, lakini jana huwezi ukafanya nini? Ukabadilisha. Kwa hivyo ukiweka tumaini kesho, huyu mama aliwawekea wale watoto tumaini ya kwamba hata kama njaa inawauma ndio, lakini chakula kinaiva, na hata yeye ndani yake anajua ni mawe. Watoto akilalamika, anaenda anafunua kidogo, anachungulia mawe, anaambia ngojeni inaiva kidogo tu. Na kwa jinsi hiyo Mungu alifanya muujiza. Amen. Mungu alifanya muujiza. Mungu alitumana, watu walitoka walikotoka, wakaja kwa yule mama, wakaleta shopping za vyakula na nini, na hata ile nyumba waliokuwa wanaishi ya matatizo wakabomoa, wakajenga ya maana. Sema amen. Usiogope, mwambie jirani yako usiogope. Lazima uwe na tumaini. Sometimes unaweza ukaweka tumaini kwa mkeo au kwa mumeo. Usiweke tumaini kwa mtu. Siku moja mke wako anaweza akaamka tu ameenda kwao. Sio kama unanielewa. Ameenda nini? Kwao, na akakwambia tusijuane juane. Na uliweka tumaini hapo. Mumeo hivyo hivyo anaweza akaamka asubuhi akakwambia haya, fungua mlango vile uliingiaga, toka hivyo hivyo. Na uliweka tumaini hapo. Unajua ukitoka ukiwa pale nje unaanza kuangalia nitakwenda wapi, itakuwaje? Usiogope, simama na Mungu. Sema amen. Mungu atakupigania. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 10:14, ile 14:14 Kutoka, ngoja nipate 14:14 Kutoka 14:14 Kutoka inasema hivi 14, hebu tuanzie 14:13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza kimya, maana vita ni vya Bwana. Amen, sio vyenu. Ndio maana ukiingia Injili ya Mathayo inasema ni nani kwenu anayeweza kujisumbua na mahangaiko mengi akaongezea hata kimo cha mkono wake? Hakuna. Sema amen. Hakuna. Anasema ni nani kwenu anayeweza kuhangaika kwa kuhangaika mpaka akaongeza hata kimo cha kidole chake? Hakuna. Ni Mungu tu. Sema amen. Sasa muamini huyu, weka tumaini kwa huyu ambaye anafanya mambo makubwa asiyoyaelewa mwanadamu. Amen. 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 Siogope, kuwa na imani kwa Mungu. Siogope, Mungu yuko na wewe. Siogope. Hebu angalia Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Haya ni mafundisho ya asubuhi. Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile 10:13. 10:13. Wakorintho wa kwanza 10:13. Inasemaje? Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye atafanya hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kumbe Mungu hakuachi kwa majaribu, kumbe anaweka mlango. Amen. Kumbe Mungu hakuachi uangamie, kumbe ananyosha mkono wake anakuinua. Kwenye majaribu usiogope. Kwanza Biblia inasema wakati mpitapo kwenye majaribu, huo ndio wakati wa kufurahia, maana kuna mema mbele. Haleluya. Sio wakati wa kuogopa. No. Wakati umefutwa choo yenye unategemea mjini, sio wakati wa kuogopa. Kuna mlango mwingine. Haleluya. Haleluya. Sio wakati wa kuogopa. Ukiona tu mlango huu umefungwa, usianze kulalamikia hapo, hapana. Mwite Mungu afungue mlango wa pili. Amen. Na mlango wa pili ukifunguliwa, maana yake ni mlango wa kufaa sana. Ni mlango wa kwenda level nyingine. Amen. Ndio. Kuna dada mmoja aliwahi kuolewa akaachwa. Yule mwanamume akaenda akaoa mke mwingine. Yule dada alikuja amevunjika moyo, akaniambia, Apostle, maisha ni bure. Kamuuliza kwa nini? Akaniambia nimeolewa lakini mzee ameniacha tu bila kosa, kaoa mwingine. Kamuuliza kwa hivyo? Akaniambia yani vile niko hapa sijielewi. Maana kwanza sitaki hata kumuona mtu anaitwa mwanamume mbele yangu. Vile yule alinifanyia, sitaki kumuona kiumbe kinaitwa mwanamume mbele yangu. Mimi nikamwambia na mimi si ni mwanamume au mimi ni mwanamke? Akasema si wewe, wengine. Nilipomwangalia nikaona huyu amepoteza tumaini. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake wote aliweka kwa yule mtu. Unanielewa vizuri eh? Na ndio maana nakushauri duniani usiweke moyo wako kwa mtu. Watu ni watu. Watu hubadilika. Weka moyo wako kwa Mungu. Sema amen. Kwa mtu weka 50, kwa Mungu weka 100. Nikagundua moyo wake aliweka 100 kwa 100 kwa yule mwanamume. Naye mwanamume kumbe alikuwa na mahesabu mengine. Yule dada akaniambia mimi kuolewa sitaki tena, nitakaa hivyo mpaka Yesu aje. Nikamwambia no. Okay, kama utakaa hivyo bila biashara nyingine sawa, tumikie Mungu. Lakini kama unajua utakula githeri na maharagwe bla bla bla, joto linapanda, tafadhali olewa. Usiishi dhambini mkose Mungu. Akaniambia Apostle, niombee. Niombee. Kabla nimwombee, nikaongea naye maneno mengi ya kumtia moyo. Amen. Ya kumtia moyo. Nikamwambia wewe kwanza unapendeza, wewe kwanza ni mrembo. Saa hii tunaongea hivi, kuna kajamaa kameandaliwa mahali na Mungu. Akikuona tu hivi, hai, wacha tu. Sema amen. Usihesabu aliyekuacha. Unajua kuliendaje? Yule dada alisimama na hiyo imani, akasimama na hiyo imani, akasimama na Yesu, akamwamini Yesu. Alitokea mtu mwenye pesa zake na heshima zake. Amen. Dada aliolewa, harusi yake walikuwa wamepanga zile matarumbeta ndio zinatangulia hapa. Sijui mnahitaji ile matarumbeta na band, tunaielewa eh? Ndio zinatangulia zikizunguka mtaani, anaolewa anaolewa mpaka yule aliyekuwa amemkataa naye alikuja kula pilau. Alikuja kula pilau. Siogope. Huu mlango ukifungwa, Mungu anafungua wa pili. Sema naye, anasema majaribu haitawashinda, sitawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, ila nitaweka na mlango wa kutokea. Wakati ukiwa kwenye majaribu, usiogope, bali furahia, muite Yesu. Amen. Usiogope, furahia, muite Yesu, maana ana mipango mema juu ya maisha yako. Hebu tuangalie kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu. Naona muda wangu umekimbia. Kitabu cha Hesabu 31. Hesabu 31. Kitabu cha Hesabu 31. Ule mstari wa 49. Hesabu 31 ule mstari wa 49. Inasemaje? Akawaambia, kitabu cha Hesabu 31 ule mstari wa 49. Akamwambia Musa akisema, sisi watumishi wako Tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia. Sema amen. Sema amen. Ukiangalia pale juu utaelewa kinachoongelewa hapo. Kulikuwa na vita, na kwenye hii vita jeshi lilikwenda vitani, na kabla waende vitani walikuwa wamehesabiwa. Kwa hivyo ile idadi inajulikana ni wangapi wanakwenda vitani, na vile vita vilikuwa ni vikali, lakini Musa akawaweka mbele za Bwana akawaambia, nendeni, Bwana yuko na ninyi, Bwana atawatangulia, Bwana atawapigania. Walipokwenda, Bible inasema walipofanya vile vita, wakati wanarudi, kuna baadhi ya watu walianza kuogopa wakisema, je, ndugu zetu wamerudi? Je, inakuwaje? Je, wamerudi wote? Wakahesabiwa kama walivyohesabiwa mwanzo wakienda. Baada ya kuhesabiwa wakagundua ya kwamba pamoja na vita, pamoja na kuja na ushindi, hakuna hata mmoja aliyepotea. Sema amen. Kundi iliyokwenda, namba iliyokwenda ilirudi hivyo hivyo, hakuna hata mmoja aliyepotea. Ndio maana napenda kukuarifu na kukuambia usiogope. Sema amen. Inaweza ikawa mwanzo wako ni mdogo. Unaweza ukawa unaangalia ulizaliwa wapi, unaangalia familia yenu, unaanza kuogopa. Maana ukiangalia wote waliokuwa nyuma yako hakuna aliyefanya kitu cha maana, unaanza kuogopa. Wewe ambaye umeokoka haufai kuogopa. Amen. Bible inasema kwenye kitabu cha Hagai, inasema kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii itakuwa mkuu kuliko utukufu wa mwanzo. Unanielewa vizuri eh? Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii itakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Mungu haangaliagi mwanzo wako, Mungu anaangalia mwisho. Sema amen. Narudia, Mungu haangaliagi mwanzo wako, hapana. Mungu anaangaliaga ule mwisho wako, na ndio maana ukimwamini mwisho wako utakuwa bora. Haijalishi kitu gani kitatokea, mwisho wako utakuwa nini? Bora. Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, kesho yangu itakuwa kubwa kuliko jana. Amen. Kesho yangu itakuwa kubwa kuliko jana. Na unajua wakati unawaza mambo ya kesho, huwa kuna shetani anainuka hapa katikati. Unanielewa eh? Anainuka nini? Na ndio maana ukiangalia wakati wa Elisha mtumishi wa Mungu, kulikuwa na njaa Samaria. Njaa. Njaa ambayo haijawahi kuonekana Samaria. Bible inasema mpaka kichwa cha punda kiliuzwa kwa shekeli. Njaa hiyo. Mpaka wanawake wanajadili vile watakula watoto wao. Njaa haijawahi kuonekana. Yaani mpaka watoto wakageuka mlo. Alitokea mtumishi wa Bwana Elisha akasema kitu kimoja. Kawaita watu. Na unajua watu wana njaa. Na ni wakati wa ukame. Hakuna hata dalili ya kupatikana kitu chochote kizuri. Lakini Elisha anawaambia watu, msiogope, simameni na Mungu. Sema naye, msiogope, simameni na Mungu, maana kesho majira kama ya leo kibaba cha unga Samaria kitauzwa kwa shekeli 2. Sema naye, kibaba cha unga. Na wakati wanaambiwa hivyo, hali ni mbaya, hakuonekani dalili ya chochote. Wakati Elisha mtumishi wa Bwana aliwaambia watu namna hiyo, aliinuka mtu mmoja aliyekuwa na cheo kwenye serikali ya wakati huo, akamwambia Elisha, wacha kudanganya watu. Wewe mwenyewe ukiangalia majira haya ni majira ya kupatikana chakula. Hata mvua inyeshe leo, tutapanda leo, tuvune leo. Wacha kudanganya watu. Angalia vile anawakatisha wengine tamaa. Anamwambia wacha kudanganya watu. Unajua Elisha alimwambiaje? Elisha alimwambia, kwa kuwa umesimama kupinga, kesho Samaria kibaba cha unga kitauza shekeli 2, na wewe utaona na utakula.
Sema amen. Wewe utaona na utafanya nini? Utakula. Kweli kesho yake majira kama na hayo yalitendeka kama mtumishi alivyosema. Sema amen. Yalitendeka. Njaa iliondoka. Mungu aliwatumia watu ambao wana ukoma, wenye ukoma wanne. Mungu aliwatumia hao. Chakula ikajaa Samaria, watu wakala na kushiba. Lakini cha ajabu, yule aliyekuwa anapinga pinga aliona unga ndio hii, akafa. Sema amen. Siogope, wewe simama na Mungu. Haleluya, haleluya. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Pengine wewe ni mzee unaelekea kuretire, unaangalia unagonga miaka 60, lakini ukiangalia hakuna cha maana umekifanya, mpaka unaogopa kurudi kijijini, maana unaona ni aibu. Amen. Unaona ni aibu. Mahali umefika unaogopa, unaogopa. Nataka nikwambie usiogope. Wewe muamini Mungu. Anasema miaka 1000 kwake ni kama siku moja, na siku moja sawa na miaka 1000. Maana yake hayo ni mahesabu ya Mungu. Sema amen. Mwachie yeye, muamini yeye, usiogope, acha kujistress. Mwachie yeye. Mungu anafanyaga miujiza ambayo huwezi kujua imetoka wapi. Hebu angalia kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 5. Mhubiri 11 mstari wa 5. Ngoja tuisome hiyo alafu turudi kwenye mamlaka. Kitabu cha Mhubiri 11, ngoja niipate. Mhubiri 11 ule mstari wa 5. Kitabu cha Mhubiri 11 mstari ule wa 5. Sikia inasemaje? Mhubiri 11 ule mstari wa 5. Anasema hivi: kama vile wewe usipoijua njia ya upepo ni ipi, njia ya upepo. Sasa hivi tuko hapa lakini hujui upepo inaenda wapi. Halo? Hakuna anayejua. Unasikia tu kahewa kanakupiga lakini hujui inakwenda wapi. Ipo ipo tu. Sasa nasema kama vile wewe usipoijua njia ya upepo ni ipi, wala mifupa, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwa mjamzito, kadhalika hauijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Na ndio maana leo unaweza ukamdharau mtu kwa sababu ya muonekano. Leo unaweza ukamuona tu ukamdharau kwa sababu ya hali alivyo, lakini hujui kesho yake. Sema amen. Hujui kile Mungu ameandaa kesho ya huyu mtu namna gani. Maana Mungu anafanyaga miujiza kwa njia ambayo mwanadamu huwezi kuelewa. Leo unakuta mtu analala maskini, kesho anaamka tajiri. Sema amen. Mwingine analala tajiri, kesho anaamka nini? Maskini. Ndio maana ukisoma kitabu cha Samueli anasema mimi ndiye yule ninayemuinua mtu kutoka mavumbini na kumweka kwenye kiti cha ufalme. Mavumbini, kwenye vumbi. Yaani Mungu anakuokota, anaokota mtu, anapanguza panguza, anaondoa vumbi vumbi vumbi, alafu anamweka kwenye kiti cha kifalme. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Na ndio maana usimpimie Mungu, mwache afanye kazi yake. Sema amen. Mwache afanye kazi yake. Mungu ukimwamini atafanya mambo makubwa katika maisha yako. Amen. Mambo makubwa katika maisha yako. Wewe muamini tu. Kinachotakiwa hapa ni kumwamini Mungu. Ondoa kuogopa, ondoa wasiwasi, ondoa kung'ang'ana. Maana hata uking'ang'ana bila Mungu ni bure. Kitabu cha Zaburi kinasema, yule mtu anayejenga nyumba pasipo Bwana anajenga nini? Anafanya kazi bure. Alafu inasema yule mtu anayekesha kulinda mji pasipo Bwana anafanya mkesha wa nini? Yaani huyu mtu anafanya bure bure bin bure. So ukisimama na Mungu na kumwamini Mungu, utakavyovifanya vitakuwa vya heshima. Amen. Amen. Kuna siku moja nikimalizia, kuna siku moja wazazi fulani waliniletea kijana wao. Wakati huo kijana alikuwa miaka 9, 10. Mtoto 9, 10. Wakaniambia huyu amekataa shule, huyu ni korofi, huyu ametushinda. Tumempeleka shule ili akubadilisha tabia, lakini bado ametoka hivyo hivyo. Yaani huyu tumechoka naye. Kwa kijana tu. Niliwaambia wale wazazi, cha kwanza ni kuongea mbele ya mtoto kwamba amewashinda. Alo, amefanya nini? Amewashinda. Ukisoma kitabu cha Methali 18:21, maneno yanaumba. Unanipata vizuri eh? Yanaumba. Kwa hivyo wakati unamtamkia huyu mtoto ametushinda huyu, unaumba kitu korofi kwa huyu mtoto. Unatengeneza kitu, maana anasikia zinaingia kwa masikio. Na ndio maana sometimes wewe ni mzazi, ukiona mtoto wako amefanya mtihani ajaja namba nzuri, wacha kumwambia wewe ni mjinga. Unanielewa vizuri? Usimwambie wewe ni mjinga. Mwambie kwa wakati huu mimi nakukujua wewe ni mwerevu, lakini kwa wakati huu maybe ulipitiliziwa ama ulicheza mpira sana wakati wa break ukasahau kusoma. Kwa hivyo mimi nakuaminia wewe ni mtoto wa maana, utafanya mambo makubwa. Panda mbegu kama na hiyo. Usimpande mbegu ya kushindwa, maana anatarajia kwako mtamkie maneno ya ushindi. Unanielewa vizuri? Sasa waliponiambia anaongea mbele yangu na mtoto yuko hapo, nilimwangalia yule kijana nikamwambia mama yake, fanya hivi, mimi ni mhubiri, amekataa shule huyu nini na nini, nasema amewashinda, lakini mimi nikimwangalia naona mtu mzuri. Sema amen. Nikimwangalia tu huyu kijana kwa macho yake naona mtu mzuri, na kwa jinsi hiyo niachieni huyu nitembee naye kihuduma. Si amekataa shule, niachieni tu nitembee naye kihuduma. Wakaniambia, mchungaji, chukua, wala hatutaki, chukua. Kijana wakati huo nilikuwa naandaa makrusedi kila sehemu, kila town. Nikamwambia kijana, sikia, tunakwenda mission ya miezi 3 bila kurudi Nairobi. Bila kurudi nini? Nairobi. Ukiamka ni Injili, ukilala ni Injili, ukiamka ni Injili, ni Injili. Na nikamwambia, na kuna wakati hatuli, kuna wakati tunaamua kufunga. Maana unajua unapokwenda town tofauti tofauti, kila town inakuwaga na mkuu wa anga. Sio kama unanielewa. Hata ukienda kufanya biashara usingiage tu town, unafungua biashara utafilisika mpaka pua. Kwanza shughulika na mkuu wa nini? Wa anga ya hiyo town. Mkamate, mweke level ya chini, uinue level yako. Yule kijana nikamwambia hivyo. Yule kijana aliniambia apostle, alikuwa ananiita apostle. Yaani hapo niko. Twende. Tukaenda makrusedi, tukaenda makrusedi. Huyu kijana alikuwa amepewa talent ya kudance. Yaani ukiweka wimbo ana dance mpaka unasikia raha. Unajua kilichokuwa kinatendeka wakati ana dance, watu wanamletea pesa. Amen. Watu wanamletea pesa. Tukiwa Kitengela tunafanya ibada mkutano, nimeweka wimbo, kijana ana dance. Mama mmoja alitoa simu, akatoa line yake, akampa nani? Kijana. Wengine wakamwekea pesa kwa mifuko, pesa kwa mifuko, na bado tunasonga. Ikawa kila town tukienda naona akibarikiwa. Amen. Na wazazi wake walisema huyu mpaka serikali, si ukishapelekwa ile nini ya kurekebisha tabia, si inakuwa ya serikali. Kwa hivyo umeshinda mpaka nani? Mpaka yani umeshinda wazazi mpaka serikali. Lakini Mungu huwezi kumshinda. Yule kijana tunakwenda na mimi nikamwamini, maana Roho wa Mungu alinishuhudia huyu ni mtu mwema, amekosa mtu wa kumshika mkono. Amen. Ni mtu mwema. Inafika mahali kabla nianze ibada, nampa microphone, anafungua kwa maombi. Kwa kijana anafungua kwa maombi. Hivyo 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 tukiendelea, nikamwambia okay, kwa kuwa Mungu amekubariki na pesa, watumie wazazi. Amen. Watumie nani? Wazazi. Naweka, ananiambia apostle, kwanza wewe ndio utanitumia. Amwekea, anarusha kwa mama yake. Alafu anampigia mama yake. Mama yake anamwambia, mwanangu, uwe Yesu ni mzuri. Paka unatuma pesa. Kweli wewe ni kijana mzuri. Unaona ameanza kubadilisha nini? Language. Unanielewa eh? Sasa namtamkia yaliyo mema. Yule kijana niliendelea naye kwa miaka 5.
Miaka 5 hiyo, zile pesa anapata anakusanya, anakula kidogo, nyingine anampa mama na nyingine anaweka. Unajua alifanyaje? Alikuja akarudi shule akijisomeshea. Unanielewa? Unanipata vizuri? Alikuja akarudi shule akijisomeshea mwenyewe. Alipomaliza shule, saa hii tunavyoongea ni mtu mkubwa. Amen. Amen. Ni mtu mkubwa. Maana baada ya kumaliza masomo yake na kila kitu, akawa anaishi Dandora. Kanunua pikipiki yake, pikipiki. Mara nyingi alikuwa ananipigia niambia, Apostle, penye unataka twende, niambie, niko na pikipiki mpya na kubeba bure. Haleluya. Bure. Mahali alikuwa anaishi kulikuwa na plot fupi kama ile, fupi tu. Pale alikuwa anaishi mwenye hiyo nyumba. Siku moja aliamka akamwambia kijana, hapa nimekuachaga uangalie. Na kwa jinsi hiyo, kwa kweli ni kijana mzuri. Hujaniibia, hujanitenda ubaya, yaani umeangalia kama ya baba yako. Sasa kwa jinsi hii mimi naenda Marekani na sirudi Kenya. Unanielewa eh? Naenda na sifanyi nini? Sirudi, na kwa jinsi hiyo na kuachia hii nyumba. Amen. So mpe Yesu makofi. Kwa jinsi hiyo na kuachia hii nyumba. Kwa jinsi hiyo tunakwenda kubadilisha title deed. Ni ya kwako. Hizi nyumba 4 5 zilizoko hapa lipishaga ni ya kwako. Usinitumie hata 100. Mimi mambo yangu ni mazuri. Sema amen. Yule kijana alikaa miezi 2. Baada ya miezi 2 akaenda akamleta babake. Baba anakuja. Kijana anamwambia, baba, hii ni yangu. Anamwambia, uliiba? Ai. Hii ni yangu, hii nimepewa. Usimkatie mtu tamaa. Tamka mazuri kwake. Sema amen. Usimkatie mtoto wako tamaa. Hata kama ni mbovu kivipi, wewe mwachie Mungu. Sema amen. Mungu ndio mwenye kutengeneza. Unanielewa eh? Maana Mungu hutengeneza mtu wa ndani, sio wa nje. Yule wa ndani akishatengenezwa, automatically wa nje anakuwa amefanya nini? Ameingia kwenye line. Sema amen. Usiogope. Mungu yupo. Kitabu cha Hagai anasema utukufu wa nyumba hii itakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Utukufu wa nyumba hii itakuwa kubwa kuliko mwanzo. Usiogope mwanzo wako. Simama na Yesu. Mwisho wako utakuwa sawa. Amen. Mwisho wako utakuwa mkubwa. Kitabu cha Mhubiri kinasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Mwisho, mwanzo unaweza uka ndio hivyo, kila mtu hivyo, lakini ule mwanzo Mungu atakutengenezea. Sema amen. Sema amen. Leo hata ukiangalia wahubiri wengi mashuhuri, wale wahubiri wengi mashuhuri ni wale watu ambao wengi wao ni wale watu ambao walikatiwa tamaa na watu. Ndio hao Mungu amewachukua wakamwamini Mungu, Mungu akawatengeneza. Unanielewa vizuri eh? Wakawa watu wazuri, wanafanya mambo mazuri, wanafanya mambo makubwa. Sema amen. Makubwa. Juzi nilimuona mwingine mtaani alikuja kunitembelea. Maana kuna mambo tunapanga kwenye jiji. Alikuja kunitembelea. Alikuja na gari ya milioni 14. Yaani milioni 1, 2, 3, 4, iko kwa barabara inatembea. Alikuja akapaka, akanipigia, Apostle uko wapi? Kaambia niko tu mtaani. Uko wapi? Niko karibu na kwako. Kaambia nikatoka kuchungulia nikamwona. Kaniambia hebu njoo tuongee. Nilipoingia pale naangalia gari milioni 14. Nikamuuliza, hii umekomboa ukaja nayo au ni? Akaniambia ise ni ya kwangu, Mungu ametenda. Sasa akaanza kunipa ushuhuda alivyokuwa mpaka watu walimkataa. Sema amen. Lakini alipookoka Mungu alimbadilisha, akamrudisha. Sema amen. Akampa vyote. Haleluya. Siogope. Angalia mtu anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu tajiri mno. Kati ya wale top 5 kwenye Biblia, matajiri kwenye Biblia, Ayubu anakamata namba 3. Ayubu namba 3. Lakini shetani alimuonea wivu, akaharibu mali, kila kitu, vunja, haribu zote, mpaka mwili wake ukapigwa na magonjwa. Unajua kama umjui Mungu, ukishapigwa namna hiyo, Utashtuka utakufa. Si nimekuambia yule mzee alishtuka akafa kwa ajili ya pesa kidogo. Unanielewa? Pesa kidogo tu. Kashtuka akafanya nini? Uzima ukaishia hapo. Ayubu kila kitu kinakwenda, lakini uzuri wa Ayubu wala haogopi. Sema amen. Anakuja mwenye kufuga ng'ombe, mwenye kuchunga ng'ombe, anamwambia ise, ng'ombe wote 3,000 wameanguka, wamekufa. Mwanaume anasema jina la Bwana libarikiwe. Hello. Anakuja mfuga mbuzi, anamwambia ise, mbuzi wote walitokea wanyamapori, wamewararua mbuzi 10,000. Mwanamume anasema jina la Bwana nini? Libarikiwe. Sema amen. Anakuja mwingine anamwambia ise, wale watoto wako warembo wapendao walikuwa wanafanya birthday ya mmoja wao, paa la nyumba lilianguka likawaua. Yaani tunavyoongea hauna mtoto hata mmoja, na vile warembo. Jamaa anasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Situmpe huyu Bwana makofi. Yaani kwa kila jambo jina la Bwana nini? Barikiwe. Mwingine anakuja anamwambia hata zile pesa ziko kwa benki, zile mamilioni. Benki imeungua hiyo. Jamaa anasema jina la Bwana libarikiwe. Sasa hivi wewe ukipoteza 20,000 unatembea kama mwenda. Na ni 20K tu. Nilimwona mwingine amekoniwa sijui pesa ngapi hapo TC Nairobi. Alikuwa anatembea ameweka mikono kichwani anapiga nduru. Ni nini? Wameniibia. Town unaweka mikono kwa sababu tumaini umeweka hapo. Unanielewa vizuri eh? Tumaini umeweka hapo. Zikienda hivyo, jua Mungu atakupa nyingine. Na mara nyingine zinaweza zikaenda hivyo ili Mungu akufunze funzo la kuwa mwaminifu kwa 10%. Unanielewa? Kwa 10? Sasa anaweza akafungua hiyo milango, si ndio milango ya mharibifu? Si ndio milango ya mharibifu hiyo? Ndio milango ya mharibifu. Sasa Mungu anaweza akakufundisha kwa hilo. Kwa hilo tendo tu anakuambia mwanangu nakupenda ndio maana nakurudi. Hizo zimeenda. Kaa chini jiulize kwa nini zimeenda. Unitolea hadi 10%. Ayubu kila kitu kinakwenda. Shetani hajatosheka. Anampiga mwili wake na magonjwa. Mpaka mke wake anasimama. Ndio maana nitangulia kukuambia mwanzo, watu wote wanaweza kukukimbia. Mpaka mtu wako wa karibu, mpaka uliyemwamini akakimbia. Mpaka mke wake anasimama anamwambia Ayubu, angalia. Wewe ni nusu mfu, marehemu nusu. Ni Mungu gani huyu tunayemtumikia? Si utukane tu huyu Mungu ufe, tujue moja tu, ufe tu uondokage. Na yule mama ni mjanja, badala aseme tufe, tumtukane wote tufe, yeye anajitenga, wewe tukanana, ufe uende, mimi nitaolewa na neighbor, lakini wewe tukanana uende. Ayubu alimwangalia yule mama akamwambia, mbona unaongea kama mojawapo ya wanawake wa upumbavu wa Kimisri? Tumboni mwa mama yangu nilitoka bila kitu, nilipokelewa hivyo bila kitu. Hivi vyote nilivyokuwa navyo ambavyo vimekwenda ni Mungu amenipa. Jina la Bwana nini? Libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana nini? Yaani haogopi. Haogopi. Anasema vyote hivi nilivyo navyo, nilivyokuwa navyo vimekwenda, hata watoto ni Mungu alinipa. Sikuja na mtoto kutoka tumboni mwa mama, nilikuja peke yangu hata bila nguo. Vyote vimeondoka na ni Mungu amenipa. Jina lake libarikiwe. Sema amen. Hapo ndio Mungu alianza kazi na Ayubu. Amen. Alianza kazi na nani? Biblia inasema alirudishiwa mara ngapi? Mara ngapi? Maana yake kama alikuwa na ng'ombe 3,000 alirudishiwa ng'ombe 6,000. Kama alikuwa na kondoo 10,000 alirudishiwa 20,000. Kama alikuwa na watoto 7 alirudishiwa 14. Haleluya. Tumpe Yesu makofi. Usiogope. Maadamu unamwamini Mungu, usiogope. Unanielewa? Usiogope. Mungu yuko na wewe. Anasema utukufu wa nyumba hii itakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Narudia, utukufu wa nyumba hii itakuwa ni mkuu, utakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Huo mwanzo wako mdogo, simama na Mungu, utakuwa mwanzo mkubwa. Sema amen. Utakuwa mwanzo mkubwa. Sasa hivi kuna rais anayetuongoza, japo sasa hivi kila mtu anapiga kelele, lakini nilijaribu kufuatilia historia yake, nikakuta alimshika Mungu akiwa mdogo, si ndio? Akiwa mdogo.
Nafikiri tafuta hiyo historia, akiwa mdogo, sijui wanasema alikuwa anauza kuku, wanaenda na mkewe, wanaenda kuhubiri, akiwa mdogo. Na cha ajabu, pamoja na ule udogo, alikuja hivyo hivyo hivyo, akawapita wakubwa wakubwa, leo yuko, unajua, tuangalie mifano. Leo yuko, hata kama watu wengine wanasema ni mbaya, oh, anatesa watu, oh, anaua watu. Wewe uliwahi kuona akiua? Ukiongea hivyo kamati uende uelezee, utaelezea. Utaelezea useme niliona, utaelezea. Maana kila kitu lazima kuwe na nini? Ushahidi. Sema amen. Simtetei, maana mimi kawaida yangu hakuna rais ninayemtetea. Lakini nimekupa tu mfano wa mwanzo mdogo, alafu inakwenda inakuwa mwisho kubwa. Unanielewa? Mwanzo mdogo unakuwa mwisho mkubwa. Sasa na wewe simama na Mungu, haijalishi mwanzo wako vipi, utakuwa mkubwa. Sema amen. Haijalishi katikati ya safari, mbele ya safari utakutana na vitu gani, hapana. Kitakachokuja, simama na Mungu. Sema amen. Sema amen. Hebu nimalizie kitabu cha Mwanzo. Namaliza na Mwanzo. Samahani, Kutoka 14:15. Kutoka 14 namaliza na hiyo, naisoma tu alafu namaliza. Inasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kuna kurudi nyuma. Waendelee wapi? Mbele. Waendelee wapi? Na ukirudi nyuma utafanana na mke wa Lutu, utakuwa chumvi, utakuwa nguzo. Bwana akamwambia Musa, mbona wanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mikono yako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Sikia, waambie wasonge mbele, hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi Misri. Haleluya! Hakuna kurudi kwa masufuria za Wamisri, ni kusonga mbele. Unapookoka ni kusonga nini? Mbele. Sema amen. Haijalishi kitakachotokea mbele ya safari, Mungu yuko na wewe. Sema amen. Maana lazima ukutane na milima na nini? Mabonde, lakini Mungu yuko na wewe. Anaambiwa songa mbele, na wakati wanasonga, inua fimbo yako, gusa bahari ya Shamu. Biblia inasema kwamba alipoigusa ikatokea nchi kavu katikati ya bahari. Haleluya! Nchi kavu katikati ya nini? Bahari, kuonesha kwamba Mungu anaweza akachange mambo kwa sekunde. Hebu imagine bahari ambayo ni bahari, lakini kwa ghafla ikatokea nchi kavu katikati ya, hivyo ndio Biblia inasema. Siogope. Yule aliyeingia Kana ya Galilaya anaitwa Yesu. Aliyeingia Kana ya Galilaya akabadilisha maji yakawa divai. Huyo huyo ndio nahubiri habari zake leo. Atabadili maisha yako, yatakuwa maisha mazuri. Sema amen. Siogope. Kama aliweza kubadilisha tu maji yakawa divai, tena divai njema, ni lipi gumu? Hakuna. Sema amen. Sema amen. Kwa Mungu hakunaga gumu. Shida tulionao wanadamu ni kumwamini Mungu. Tukimwamini Mungu tutaona mambo magumu yakiwa mepesi. Halo, magumu tukimwamini Mungu tutayaona yakiwa mepesi. Tunapokosa kumwamini Mungu, magumu yatazidi kuwa magumu. Maana unakuwa huoni tumaini. Unaamka huoni mbele, unaona kushindwa. Kitabu cha Methali inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Ukiamini wewe ni mshindi utashindwa. Ukiamini wewe ni mshindi utashinda. Sema amen. Sikiliza hiyo Kiswahili. Ukiamini wewe ni mshindi utashindwa. Ukiamini wewe ni mshindi utashinda. Halo? Halo? Mimi nimewaona wengi ambao nimewatia moyo. Leo wako juu. Wako juu. Kurudi nyuma marufuku, ni mbele. Sema amen. Mungu alimwambia Musa, nenda waambie hakuna kurudi nyuma, ni mbele kwa mbele. Hakuna kurudi nyuma. Pambana ukimuita Mungu, pambana ukimuita Yesu na mambo yataeleweka. Haleluya. Sema amen.
Pambana ukimuita Mungu na mambo yataeleweka, mambo yatakwenda sawa sawa. Nimemaliza, ndaendelea mahali nimeachia next week. Simama tuombe. Simama tuombe, nimemaliza. Naona muda unakimbia. Penye imebaki tutaendelea tena wiki ijayo kwa utukufu wa jina la Yesu. Hebu na tuombe.